Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Zarina aka Zari the Boss Lady. Zari ameshare location, yuko nyumbani kwao Uganda. Moja ya picha ambazo ameziposti katika ukurasa wake huu wa Instagram, location ikiwa inasoma Kampala, Uganda, nyumbani kwao Alizi Mama. Lakini Zari the Boss Lady alikuja akaandika caption yake fupi tu akasema kwamba home sweet home, akaweka emoji ya nyumba akimaanisha sijui hapa alipofikia ni kwake au nyumbani kwao. Lakini maoni yamekuwa ni mengi, Team Zari wameandika komenti zao nyingi. Kama mnavyofahamu Team Zari huwa wapo bega kwa bega na Zari the Boss Lady. Maoni yamekuwa ni mengi na sisi tumependa tuwasogezee maoni ya wadau mbalimbali ambayo yamepostiwa, ambayo yamekomentiwa, sorry, ambayo yamekomentiwa katika ukurasa huu wa Zarina. Na wewe ninakusii kama mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Huyu hapa ni rafiki wa Zari kindakindaki, huwa anasapoti sana kazi za Zari. Yaani kila posti ambayo Zari the Boss Lady ataiposti lazima ukutane na komenti yake. Huyu hapa alikuja akasema kwamba hivi ipo siku na mimi nitakuwa na hela ya kumiliki hata bajaji. Jamani, huwa watu mnafanyeje mpaka mnapata hela? Mbona mimi natoa jasho na hazinitoshi pesa. Anasema kwamba siku moja na yeye atapata pesa hata ya kumiliki bajaji kweli. Maana Zari the Boss Lady kwenye mjengo huu kuna gari, kuna Mercedes Benz hapa da, magari fulani hivi ya watu wenye pesa. Anadai ya kwamba lini atapata pesa na yeye ya kumiliki japo hata bajaji tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mungu ni mwema, utapata tu, usichoke dadi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tuombe Mwenyezi Mungu atujalie uzima, ipo siku utaifikia ndoto yako wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari mwanamke mpambanaji, na sisi napaswa tupambane kinoma noma. Lakini huyu akaja akasema kwamba Mungu humpa kila mtu kwa wakati wake, so na wewe atakupatia tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba njoo nikufundishe biashara, utapata pesa kwa mtaji kidogo tu. Do, njoo nikufundishe biashara, utapata pesa kwa mtaji mdogo. Lakini huyu hapa akasema kwamba we acha ndugu yangu, nahangaika sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mshukuru Mungu kama amekupa pumzi, unaweza kupata mali siku yoyote. Mshukuru Mungu kwa kila kitu. Tunafundishwa kwamba, tunaambiwa kwamba inapaswa tuwe tunashukuru kwa kila jambo. Huwezi jua Mungu akakunyima kwa sababu zipi au Mungu amekupa kwa sababu zipi. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, ataendelea kutugawia riziki kwa sababu yeye ndiye mgawa riziki. Lakini huyu hapa akaendelea kwa kusema kwamba vimba dada, una akili nyingi, unaweza ukawa na kitu, ila kama hauna akili ni kazi bure. Umetumia vizuri akili yako, Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady akamtagi, akaweka emoji ya makopa kopa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba home away from home. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nice. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake kwa urefu kabisa akasema kwamba sio hela tu ndugu yangu, hata biashara unakuta watu ni biashara yao inafanikiwa, akifungua ndani ya mwaka mmoja unakuta mduka huo. Sasa kina sisi unapambana, unalia mpaka unalia, lakini kikubwa ni uzima. Mengine majaliwa, maana kuwa na afya nayo ni utajiri, ingawa pesa nazo zinaleta wivu. Unakwambia kuna watu wakifungua duka leo Ndani ya mwaka mmoja unamkataa. Lakini kina sisi anasema kwamba kina sisi unalia na kulia, lakini wapi? Anadai ya kwamba hata uzima, afya ni utajiri tosha, kwa sababu kuna wengine wana pesa lakini hawana uzima, magonjwa ni kila siku yanawanyemelea. Kwa hiyo tumshukuru Mungu hata kwa afya na pumzi ambayo anaendelea kutupatia. Lakini huyu hapa akaweka emoji za makopa kopa akasema kwamba Mama Tindo imenoga, umeanza kunawili jamani. Duh. Lakini huyu hapa akasema I'm happy, akaweka emoji za kumpigia makofi. Kila nitakapokuona wewe lazima ni komenti, lazima niweke komenti yangu na kopa kopa langu la kijani au la njano, kwa sababu Yanga jana tumeshinda. Oh, huyu nitakuwa ni mwananchi. Ni shabiki wa ZARITHEBOSSLADY, lakini ni mwananchi. Lakini huyu hapa akasema my queen, akaweka emoji za makopa kopa, I love you so much. Lakini my future baby mother. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba danga danga la kimataifa hili, danga danga la kimataifa hili. Andika komenti yako hapo chini tushare mawazo mimi na wewe, lakini kama hujasubscribe channel yetu, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.